Kuelekea katika uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba, wagombea mbalimbali wameendelea kunadi sera zao huku mwenyekiti ambaye muda wake umetamatika, lakini pia amechukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti Murtaza Mangungu amewatoa hofu mashabiki, na huku akiweka wazi sakata ambalo limekuwa likiibua hisia za mashabiki wapenzi wa soka hasa wa klabu ya Simba kuhusiana na timu hiyo kutembelea Costa kwa sasa, huku akisema kuwa yeye hahusiki katika uuzaji wa mabasi hayo ama uuzaji wa basi hilo la klabu ya Simba, na basi ambalo linazungumziwa ni basi ambalo yeye wakati akiwa mwenyekiti tayari lilikuwa limeshauzwa. Murtaza Mangungu amezungumziwa katika mkutano wa waandishi wa habari, huku akinadi sera zake kuhakikisha kwamba wanasimba wanamwamini ili kuendeleza kile ambacho amekianzisha, lakini kuhakikisha timu ya Simba Sports Club inaendelea kufanya vizuri katika uongozi wake.
Basi hilo mimi sijui linamilikiwa na nani hivi sasa, kwa sababu sio wajibu wangu, na si hili basi la kwanza. Simba imeshakuwa na mabasi mengi tu. TBL walitoa mabasi na Costa na Hiace, hayajaulizwa na sijui yanamiliki nani. Na kabla ya hapo wapo wafadhili wengi tu. Azim Dewji aliwahi kutoa gari, Mohamed Dewji aliwahi kutoa gari, na wengineo wengi, nani Shika Mkono aliwahi kutoa gari, na wapenzi na mashabiki wengi, wengi tu wamewahi kutoa magari, na mpaka leo hakuna anayeuliza hayo mabasi yanamilikiwa na nani. Sasa leo hii kwa nini mimi niulizwe hilo basi nimejiuziaje? Yule ambaye ana ushahidi, haya ni masuala ya kijinai. Mtu yoyote mwenye ushahidi afungue mashtaka kwenye vyombo vya kidola ili hatua zaidi zichukuliwe. Lakini sio unakaa unatengeneza propaganda tu kwamba fulani amejiuzia kitu fulani. Zipo propaganda nyingi tu, na mimi naweza nikazisema kwamba na wao wamejimilikisha vitu vilivyokuwa ni mali ya Simba, lakini mimi sio mtu wa aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nasimamia katika weledi na ukweli, na ninachosema tu ni kwamba mmiliki, mwendeshaji mimi sijui, na taratibu za kimanunuzi tulizipitia kwenye bodi tukaona zilifuatwa na basi hilo liliuzwa kwa kufuata taratibu. Kuhusu kukosa furaha, mimi nimekuwa kiongozi kwa miaka 2 kama nilivyosema, lakini uongozi huu msimu wa kwanza tulichukua ubingwa tena kwa vikombe vyote, upande wa wanawake, upande wa FA kwa maana ya shirikisho, upande wa ubingwa. Msimu wa mwaka jana tumepoteza, ni kweli, na kupoteza huko si kwa sababu tu ya mimi kuzembea. Haiwezekani kwamba bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba inayosimamia timu, management nzima inayosimamia timu, benchi la ufundi na wachezaji, bado ionekane tu kwamba mimi ndiye ambaye ninahusika zaidi. Hilo si jambo la kweli. Timu yetu sote, kupoteza timu inatokea bahati mbaya, tunapoteza na ndio mchezo ulivyo, kama ilivyo Simba na timu nyingine tu nyingi duniani ambao wanaamini katika ushindani wa kweli, lazima wanapoteza na wakati mwingine wanashinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutatumia nafasi inayofuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano yetu. Tunazungumzia kuifunga timu moja ambayo iko hapo mitaa ya Jangwani, sijui nyingine Lipuli, sijui nani. Hatuzungumzii Simba katika uongozi huu tumeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi mara ngapi? Tumecheza robo fainali mara ngapi? Kipindi hiki ambacho bodi hii imeshika uongozi kwa miaka 4, Simba imechukua ubingwa mara zote ukiondoa msimu uliopita, na msimu huu haujaisha. Lakini hao hao ambao tunapingana nao ndani ya klabu ndio wanaotukatisha tamaa, tukate tamaa wa kupoteza ubingwa kabla hatujafikia mwisho. Tunaamini kabisa tukishirikiana tutafanya vizuri, tutachukua ubingwa, bado ligi inaendelea, na labda wao watuambie wanatumia mbinu gani kupima kuona kwamba Simba haiwezi kuchukua ubingwa ikiwa bado mechi zinaendelea kuchezwa na ligi haijafikia mwisho. Nilitoa maelezo ya awali. Ndugu yangu Harubu hapa amesema yeye mpira umelala, mimi hapa kwangu mpira umeamka. Amezungumza hapa jambo ambalo imekumbusha zamani sana masuala ya Lucky Ranger kule. Tulishiriki sana kwenye mipira ile, ndio ilikuwa mipira yetu ya kuchangamsha mji. Nina uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya mpira. Nimeshiriki mpira kwenye ngazi ya chini kabisa kwa maana ya vilabu vya mtaani mpaka kufikia ngazi ya TFF. Kwa wale ambao hawafahamu, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa mwanzo kabisa wa shirikisho la soka baada ya kubadilishwa kutoka FAT kwenda kwenye TFF.
Na nimekuwa humo mpaka mwaka 2012 kwa sababu ambazo zilinizuia kuendelea kushiriki kwenye shirikisho. Nina uzoefu wa kufanya shughuli za michezo, semina, mafunzo mbalimbali ambayo nimeyapata ndani na nje ya nchi. Nikianza kuelezea nchi hapa inaweza ikawa ni kitabu kirefu sana, lakini sio chini ya nchi 35 ambazo nimefika kwa ajili ya mafunzo yanayohusu michezo. Nchi za Ulaya na nchi za Afrika. Afrika Kusini, Kenya, tumekwenda huko kwa ajili ya mafunzo hayo na tumekuwa tukishiriki katika michezo. Lakini pia nimeshiriki semina mbalimbali, nimeshiriki mashindano mbalimbali ya vijana kama Donosti Cup, Gothia Cup ambayo inafanyika Sweden, Finland, Finn Cup nimekwenda huko na tulikuwa tunapeleka vijana kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo uzoefu huo mkubwa nilioupata katika hizo nchi mbalimbali kama nilivyosema awali inanipa nafasi ya kuwa na uelewa mpana sana kuhusu masuala yanayohusu mchezo wa soka. Lakini niseme tu kwamba nimeshiriki katika uongozi wa Simba kwa kipindi cha takriban miaka 2. Ushiriki wangu huu umenipa uzoefu mkubwa wa kuweza kuelewa mambo mengi ambayo nilikuwa siyaelewi ndani ya uendeshaji wa klabu ya Simba. Hivyo basi, nikipata nafasi ya kuendelea kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba, malengo na mipango tuliyojiwekea, na hii inatokana na dira tuliyoiweka kwa pamoja na mwekezaji, basi tutaendeleza yale na kuyatekeleza ipasavyo. Yapo mengi ambayo tumeyafanya kwa kipindi hiki kifupi, na wala hatuna haja ya kuyahadisia sana kwa sababu yanaonekana. Uwanja unaendelea, timu yetu ina uimara mkubwa, tumeweza kushiriki mashindano ya ndani na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa. Tumejenga ushirikiano na vilabu vikubwa. Juzi tu hapa tumesaini makubaliano na club CSKA Moscow ambayo tulicheza nayo mchezo wa kirafiki. Hii ni mwendelezo. Tumeingia makubaliano na timu kama Saitama ya Japan ambao tunashirikiana nao, tuna mashirikiano na Ahli ambao tulisaini nao makubaliano, tumesaini na Raja Casablanca. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo ninaamini kabisa mkinipa nafasi tutaweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuijenga timu yetu iwe katika ushindani mkubwa. Mjumbe mwenzangu hapa wa bodi amesema kwa kipindi hiki tumeweza kufikia kuwa ni moja kati ya timu 10 bora za Afrika. Hii sio jitihada yangu peke yangu, ni jitihada ya wanachama, wapenzi na washabiki wote wa Simba ambao wamekuwa wakituunga mkono, kutushauri na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Lakini zaidi ya hapo, mipango ya bodi iliyopo sasa ni kuifanya Simba iwe ni moja kati ya vilabu bora zaidi Afrika, na mipango hiyo itaweza kuendelezwa kwa kujenga miundombinu ya kisasa ambayo itasaidia kukuza vipaji vya vijana na kujenga miundombinu ya kisasa kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuongezea mapato. Kipindi ambacho mimi naingia kuwa mwenyekiti, klabu yetu ilikuwa ina wastani wa mapato kama kiasi cha bilioni 4.5. Lakini leo tunapozungumza klabu yetu inaweza kukusanya mapato ya zaidi ya bilioni 13. Mfano mdogo tu, majengo ambayo tunayamiliki pale, majengo mawili yalikuwa yanaingiza wastani wa milioni 40 hadi 100 kwa mwaka. Sasa hivi tunaingiza milioni 500. Na hii ilifanyika baada ya kushirikiana na wajumbe wenzangu kuhakikisha kwamba tunaifuta mikataba iliyokuwepo pale, na kwa bahati mbaya sana wengine ambao wanashiriki kwenye kampeni ya kunipinga ndio wale wale ambao walikuwa wananufaika na hiyo mikataba. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni njia za kutaka kurudi pale. Mapato yaliyokuwa yanatokana na zile club merchandise kwa maana ya jezi na vifaa vinginevyo, tulikuwa tunaingiza wastani wa shilingi milioni 180 hadi 250.